Mheshimiwa Zuberi, Spika wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar, Mheshimiwa Profesa Ibrahim, Jaji Mkuu wa Mahakama Tanzania, Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi, Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Ali Hassan Mwinyi, Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya pili, Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya nne, Mheshimiwa mama yetu Janet Magufuli, mjane wa hayati Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, watoto wa marehemu na familia, Mheshimiwa Dr. Mohamed Ghalib Bilali, Makamu wa Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Amani Abeid Karume, Rais mstaafu wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein, Rais mstaafu wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Waheshimiwa mawaziri wakuu wastaafu mlioko hapa, waheshimiwa mawaziri wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar mlioko hapa, waheshimiwa wabunge na waheshimiwa wawakilishi wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar, waheshimiwa mabalozi, wanadiplomasia na wawakilishi wa taasisi za kimataifa mlioko hapa, Mheshimiwa Dr. Bini Mahenge, mkuu wa mkoa wa Dodoma, waheshimiwa viongozi wa vyama vya siasa mlioko hapa mkiongozwa na Mheshimiwa Shibuda, watumishi wa umma na watumishi wa sekta binafsi ambao pia mko hapa, ndugu viongozi wa dini, wanafamilia, wanahabari na Watanzania wote popote mlipo, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Bwana asifiwe sana. Tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa Rais na ndugu wananchi, kama ambavyo mnafahamu, sote tumekusanyika katika viwanja hivi vya Jamhuri jijini Dodoma kwa lengo la kumuaga na kumwombea dua kiongozi wetu mpendwa wetu hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli aliyekuwa rais wa awamu ya tano ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo ni siku ya masikitiko, lakini pia ni siku ya kitaifa ya kuaga mwili wa aliyekuwa kiongozi wetu mpendwa, baba yetu, kaka yetu, kipenzi chetu ambaye yuko mbele yetu amepumzika. Hivyo basi, nami naomba nitumie nafasi hii adhimu kutoa pole kwako Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, Mama Janet, pia watoto wa marehemu, bila kuwasahau wanafamilia, ndugu, jamaa na marafiki, pamoja na Watanzania wote, lakini pia na wale wote ambao kwa namna moja au nyingine wameguswa na msiba huu mkubwa ndani ya nchi yetu na nje ya nchi yetu. Kama mnavyofahamu, baada ya tangazo lilotolewa na Mheshimiwa Rais na baada ya kutolewa ratiba na kwamba shughuli hizi za kuaga zilianza tarehe 20 mwezi huu wa tatu na pale jijini Dar es Salaam, na ratiba hii inatarajiwa kuendelea hadi tarehe 26 mwezi huu wa tatu, wakati ambapo mpendwa wetu hayati Dr. John Pombe Magufuli aliyekuwa rais wa awamu ya tano ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atakapopumzishwa katika nyumba yake ya milele kijijini kwake Chato, wilaya ya Chato, mkoa wa Geita. Ratiba hii imelenga kutoa fursa kwa Watanzania kutoa heshima zenu za mwisho kwa kipenzi chetu, mtetezi wetu wa wanyonge, mpenda maendeleo, anayeondoka akiwa ameacha alama kubwa, hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Mheshimiwa Rais, tangu kuanza kwa shughuli hii, wakati wote tumekuwa tukipokea mwitiko na ushirikiano kutoka kwa wananchi na wadau mbalimbali ambao wameendelea kujitokeza kwa wingi kwa lengo la kuaga Na kumwombea dua kipenzi chetu hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Tumeona makundi mbalimbali, watoto wadogo, wa umri wa kati, wazee wakijitokeza maeneo mbalimbali kutoa hisia zao, uchungu wao wa kuondokewa na kipenzi chetu aliyekuwa rais wa nchi yetu Dr. John Pombe Magufuli. Ndugu wananchi, pokeeni salamu za shukurani kwa kujitokeza kwenu kwa wingi katika maombolezo haya na kwa ushirikiano wa karibu ambao mmekuwa mkitupatia wakati wote kuanzia maandalizi na hata sasa tunapopita kwenye maeneo yenu. Mheshimiwa Rais, kwa wingi huu wa wananchi wa kutamani kiongozi wao mpendwa, tumeongeza fursa ya wengi kupata nafasi ya kumuaga kwa kupita kwenye barabara kadhaa kwenye mitaa maalum iliyowekwa na maeneo yetu yote matano tuliyoyaandaa kupita na kipenzi chetu ili wananchi wapate kuaga. Tulianza jijini Dar es Salaam kwa siku mbili. Leo tuko Dodoma. Tutafanya hivyo kwa kupita kwenye mitaa kama ilivyotamkwa na wenyeji wetu wakiongozwa na mkuu wa mkoa. Kesho tutakuwa Zanzibar. Tutafanya hivyo pia baada ya kuwa tumepata dua kwanza uwanja mkuu wa Amani Abeid Karume, lakini pia tutakwenda kwenye mibarabara maalum. Baada ya kumaliza Mwanza, tutakwenda Zanzibar, tutakwenda Mwanza tarehe 24. Baada ya kutoka hapo, mwili utatembea barabarani kutoka Mwanza kupitia wilaya Misungwi na kuvuka kwenye daraja kubwa la Busisi na kuelekea Sengerema, Geita, Katoro, Bwanga hadi Chato, ambako pia tarehe 25 wanachato watapata nafasi ya kumwaga pia mtoto wao, pendwa wao, kaka yao Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Mheshimiwa Rais, nitakuwa mchoyo wa fadhila iwapo sitakupongeza wewe binafsi Mheshimiwa Rais wetu kwa uimara na subira kubwa uliotuonyesha Watanzania kabla na hata baada ya kupokea kijiti cha urais kufuatia kifo cha mpendwa wetu hayati Dr. John Pombe Magufuli aliyekuwa rais wa tano wa awamu ya tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, ninapenda kutumia nafasi hii kukushukuru sana kwa maelekezo na ushauri wako uliotuwezesha Kamati Kuu ya Kitaifa kuendelea na uratibu wa shughuli hii kwa ufanisi mkubwa. Ndugu wananchi, leo hii tunapomuaga na kumwombea dua mpendwa wetu Dr. Magufuli, namna mzuri ya kumwenzi ni kuishi utumishi wake uliojaa ujasiri, maono na mapenzi makubwa kwa nchi yake na watu wake wakati wa kipindi chote cha utumishi wake. Nyote mtakubaliana nami kuwa wengi tulitamani aendelee kuwa nasi kimwili. Hata hivyo, kifo ni swala lisiloepukika, lakini pia lisiloelezeka na liwa lizoeleki katika maisha ya mwanadamu. Hivyo basi, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu na kukubali kutimia kwa maandiko ya Mungu ambaye alitoa na sasa ametoa, na jina lake lihimidiwe, kwani yote ni mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Ndugu wananchi, umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Hivyo basi, katika mazingira haya ya majonzi, huzuni na maumivu ya kumpoteza hayati mzee wetu Mheshimiwa Magufuli, naomba kuungana na kauli ya Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwamba tuendelee kushirikiana, kustahamiliana, kuzidisha upendo, umoja na mshikamano miongoni mwetu. Aidha, kila mmoja kadiri ya imani yake tuendelee kumwombea kwa Mwenyezi Mungu aipumzishe roho ya hayati Dr. John Pombe Magufuli kwa amani. Ndugu wa Tanzania, kama alivyotangulia hapa Waziri wa Mambo ya Nje kwa kuonyesha orodha kubwa ya viongozi kutoka nchi 17, kwa kweli leo tunayo faraja kubwa ya kukimbiliwa na majirani zetu. Tunawashukuru sana sana.
Na tunawaombea nanyi pia muendelee vizuri kwenye majukumu yenu kwenye nchi zenu. Tanzania ni nchi rafiki nanyi, Tanzania ni nchi jirani nanyi, tunawapenda sana, na leo tumethibitisha upendo wenu kwetu kwa kutukimbilia kwenye jambo hili. Kupata marais 9 kwa kuacha shughuli zao kwenye nchi zao sio jambo dogo. Kuwapata makamu marais wawili kutoka kwenye nchi zao sio jambo dogo, lakini kuwapata pia mawaziri wakuu wawili kutoka kwenye nchi zao sio jambo dogo. Tunao wawakilishi wa marais, lakini tunao waheshimiwa mabalozi ambao pia tuko nao hapa wa nchi karibu zote ambazo zinawakilishwa hapa Tanzania. Watanzania, jambo hili linaonyesha upendo mkubwa walionao dhidi yetu, nasi tunapaswa kujifunza kitu kutoka kwao. Nitumie nafasi hii kutoa shukurani zangu sasa za dhati kwa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kupitia makamu wa pili wa rais Mheshimiwa Ahmed Abdullah ambaye ni makamu mwenyekiti wa kamati ya mazishi ya kitaifa kwa kazi kubwa na mzuri ambayo ameifanya kwa kuungana na wajumbe wengine wa kamati na hatimaye kuratibu kama ambavyo mnaona hapa. Nitoe shukrani zangu kwa waheshimiwa mawaziri wote kutoka Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, lakini pia kutoka Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi ya mshikamano wa pamoja ambayo imefanywa kufikia hatua hii ya maandalizi na bado tunaendelea. Niendelee pia kutoa shukrani zangu kwa makatibu wakuu wote wakiongozwa na makatibu wakuu viongozi kutoka Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kwa uratibu wa kitendaji wa karibu na kuhakikisha huduma zote za kamati zinafikiwa ili kuweza kutufikisha hapa tulipofika. Napenda pia nitoe shukrani zangu kwa vyombo vya ulinzi na usalama ambavyo vimeshiriki kikamilifu na kwa kweli utulivu na mshikamano, amani iliyojitokeza kwenye maeneo yote, na tuna matumaini na maeneo yaliyobaki ni kazi kubwa mzuri inayofanywa na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Nawashukuru sana madaktari ambao walijenga vibanda vya huduma ya kwanza Dar es Salaam hapa na maeneo mengine kwa kazi mzuri kubwa walioifanya ya kuwatibu wale wote waliofikwa na matatizo ya kiafya wakiwa kwenye zoezi la kumwaga mpendwa wetu. Niwashukuru Msalaba Mwekundu kwa ushiriki wenu pamoja na madaktari kutoa huduma mbalimbali kwenye maeneo yetu na kazi ambayo naamini mtaendelea nayo. Sitaweza kuwasahau vyombo vya habari kwa kazi ya kuwaelekeza Watanzania kila hatua ya matukio ambayo Watanzania wote sasa wana ufahamu kubwa, wanauelewa wa mwenendo wa ratiba kumwaga mpenzi wetu, kaka yetu, kiongozi wetu, pendwa wetu Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Naomba niwashukuru makundi ambayo pia yenyewe yameshiriki kikamilifu kama vile wasanii wameendelea kuimba nyimbo za maombolezo, na mnafahamu maombolezo ni siku 21. Wasanii wetu wametuhakikishia wataendelea kutoa huduma hiyo kupitia vyombo vya habari vya kutunga nyimbo mbalimbali, lakini pia kuonyesha hisia na kwa kweli uchungu wa kumpoteza kiongozi wetu ambaye pia leo hii tuko hapa, tuko tayari kumwaga. Mheshimiwa Rais, kwa taarifa hii ya utambulisho wa shughuli hii ya kuaga ambayo leo tunaifanya hapa Dodoma kitaifa, na kama ambavyo nimeeleza, zoezi la kuendelea kumwaga kiongozi wetu litaendelea kwenye mikoa mbalimbali na vituo vingine vitatu vilivyobaki vitakavyotufikisha tarehe 26, siku ambayo tutampumzisha kiongozi wetu. Inakamilisha taarifa ambayo leo niliona niifikishe kwenu. Naomba tuendelee kumwombea rais wetu. Naomba tuendelee kutenda mema yale yote ambayo ameyafanya. Tuhakikishie Watanzania nasi tuko pamoja nanyi, tutaendelea kuendeleza yale yote aliyoyatenda na tutaendelea kubuni yale yote yenye mwelekeo wa yale ambayo alikuwa anafikiria kipenzi chetu rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Raha ya milele umpe Bwana, na mwanga wa milele umwangazie, apumzike kwa amani.
Asante sana Mheshimiwa Rais kwa nafasi hii ulionipa ya kueleza tukio hili. Asante sana kwa kunisikiliza.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa heshima niliyopewa ya kuwa amidi wa shughuli hii na kwa idhini yako, naomba sasa nisome wasifu wa hayati Daktari John Pombe